Wilaya hii haijawahi kupata uongozi kama wa kwako, kwa sababu kule kututhamini kwamba sisi ni watu wa muhimu kwa uongozi wako, tumekuwa nyuma yako na tumekuwa mtetezi mkubwa, kwa sababu umetusaidia kutoa kero zilizokuwa zinatusumbua. Tulikuwa na kero ambazo sisi wazee wakati mwingine tuliguna tuziweke wapi, lakini ile kikao chetu cha kwanza tulipokueleza ile kero yetu ya kwa nini hiki chuo kiende kijijini badala ya kuwa hapa mjini, ukatusikiliza. Ile tuliona huyu mkuu wa wilaya ni wa ajabu, si hivyo? Upinzani uliokuwa kwetu hapa umeunyamazisha wewe, na si hivyo ambacho tunakushukuru kuona umetuinua hadhi ya juu sisi wazee, kila mara unatuita kula pamoja na wewe. Jambo la tatu, umetuheshimisha kutufanyia tuwe na wabunge wawili katika wilaya, ambayo ilikuwa jambo hilo hatuna ndoto. Ni wewe ambaye umelisababisha. Hivyo utulivu huu, heshima zote, ingawa unatupa sisi, tunakupa wewe ambaye Mungu amekutia moyo wa kuona wazee ni watu wa muhimu, na kwa vile ulitujali, na ndio na Mungu pia ameinua kiwango hiki katika maendeleo katika wilaya yetu. Tukushukuru kwa sababu umesababisha mbunge wetu tena arudi madarakani. Tunakushukuru sana.
Ili mtu aheshimiwe, sharti ajiheshimu. Umejiheshimu tangu umefika wilaya hii. Sasa ndio heshima unayopewa na hawa, kwa sababu mimi binafsi sijawahi kusikia mahala popote tamshi lako la kuleta maudhi kwa watu. Mimi binafsi, nisijue wenzangu, sijawahi kusikia. Nikilinganisha na wakuu wa wilaya wengine wakishapita katika wilaya hii, maneno yaliyokuwa yakitoka hapa, unajiuliza huyu anaongoza binadamu wenye akili ya kufikiri kama yeye au anaongoza minyama porini? Tumekuwa na watu wa namna hiyo, sema nyinyi wote hamfai kuwepo hapa. Na sasa unajiuliza huyu ni kiongozi? Mama, sijawahi kusikia hiyo kauli. Na kuna siku moja nilizungumza maneno fulani, sitaki niyarudie, niyazungumza mara mbili, nafikiri unayo kwenye notebook yako, sitaki niyarudie. Na wakuu wa wilaya wengine walikuwa kita wazee, waliokuwa naitwa ni vijana, alimradi ana pesa mfukoni, hawakuwa wanaitwa wazee. Nafikiri nyote mnashuhudia, hawakuwa wanaitwa wazee, alimradi tu alikuwa na shilingi 2 mfukoni, anaonekana ndio mzee, anakuja kuongea.
Lakini kwa kipindi chote ambacho upo, kwa kweli kazi tunaiona na kongole kubwa, vyombo vyako vya usalama unavitendea haki na wanajua wajibu wao. Kwa hiyo kwa niaba ya wazee tupelekee salamu, tunalala usingizi kupitia vyombo vyako vya ulinzi na usalama jinsi vinavyofanya kazi.
Sasa sasa,
Asante sana.
asante sana kwamba kutoka Rusahunga kuja hapa mjini watu walikuwa wanatumia siku 3, eti wahuni wameweka beria pale, badala tuweke beria ya polisi wanaweka beria ya majambazi. Wazee wangu niwaambie, yani hilo huwa silali na hilo huwa sina mchezo nalo. Swala la usalama sina mchezo. Kama wapo vibaka wadogo wadogo hawa, lakini na wenyewe polisi nishawaelekeza, sitaki kusikia vibaka hata wadogo wadogo, wote wadhibitiwe tu, wote wadhibitiwe. Kwa hiyo swala la usalama sina mchezo nalo, sina kabisa, sina kabisa, kwa sababu amani, ukimwona mzee analala usingizi ujue kuna amani, usalama upo. Bila usalama hulali, bila usalama huendi shamba, Bila usalama kufika Muleba hapo ni mtihani. Kwa hiyo lazima hilo nilipe msukumo mkubwa mkubwa kuhakikisha tunaendelea kubaki salama. Na nyinyi nawashukuru kwa sababu mnaendelea kunikandia jamii huku inatulia. Ndo hoja ya msingi.